Unapozungumzia Simba huwezi kuacha kuizungumza Yanga kwa sababu hawa ni watani wa jadi, lakini pia ndo wale ambao wanaangaliwa pia kwenye ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, jemedari. Unapopoteza points iwe ugenini ama nyumbani kwa mpinzani wako, lazima watu watazungumza na kuumia pia, na ndicho ambacho anakifanya Simba ugenini. Mechi ni mfululizo zilizobaki pia hivi kama tatu mbili, zote anaenda kucheza ugenini. Inayofuata ni ya Polisi Tanzania, na imeonekana hivyo kwamba anapoenda ugenini ana struggle sana kupata matokeo mazuri, tofauti na Young Africans.
No. Yeah, of course ni kweli. Kuna kitu ambacho watu wanapaswa kukitambua. Niliwahi kuzungumza hapa siku moja kuhusiana na Simba na Yanga zilivyo sasa. Nikasema kwamba kwanza watu wanapaswa kuamini, na ndio ukweli. Hata wakati Simba iko juu tulikuwa tunasema kwamba sasa hivi Simba wako juu. Currently Young Africa wanacheza vizuri na kuna pressure kubwa wanaitengeneza hasa kwa Simba kuliko ni kwa timu zingine zozote, kwa sababu wao ndo watani wa jadi.
Ndio. Ndio.
Hii kufika kwao unbeaten 40 na ngapi, 40 na ngapi, wanapanda 50, wanafanya nini?
48.
Hata ukisikia wakiweka matashtiti hao wanaofanya matashtiti yote hayo hawafanyii Azam wala hawamfanyii sijui Mbeya City, wanamfanyia Simba.
Wanafanyia Simba.
Na Simba kama walengo wakuu, na wenyewe ile pressure imewaingia kuanzia mashabiki, viongozi mpaka kwa wachezaji. Wanajua mtani anafanya vizuri na confidence imeingia, imetulia kwa mtani ya Afrika, na kiasi kwamba ametengeneza timu ambayo imara, hata ikikosekana baadhi ya watu bado timu ile ile inaweza kukupa kitu kile kile. Kwa watu kwanza wanapaswa kukubali kuliko kucheza kwa kuishindania unbeaten ya Yanga. Wanapaswa kwanza kuangalia hizi details zilizozungumza Jeff wao wenyewe ndani, wakakubaliana kwamba yes, tuliamua kufanya 1 2 3 4. Yeah, tumeleta kocha, tumeleta kocha mpya. Je, huyu tunahitaji kuendelea naye kuwa kocha mkuu? Kama yes, wafanye kama ambavyo Azam wamefanya, wamemuidhinisha Kaliongala. Kama hapana, basi tulete kocha mpya kwa sababu muda unakwenda, ili kila mmoja ajue position yake ni nini. Lakini pia sasa hivi anayosema Jeff maana yake ni kwamba kuna time utamlaumu mwalimu, kuna time unaweza usimlaumu, lakini wao Simba kwa kukosa hivyo vitu vidogo vidogo, bado kila wanakokwenda wanaaminika kwamba iliyokuja ni Simba, kwa sababu kuna wachezaji ambao wana kaliba kubwa, wanaweza wakafanya kitu chochote. Kwa hiyo wale wanaokwenda kucheza nao wanaamini tunacheza na Simba ile ile, si ndio? Ingawa wao ukipungua on performance, ukipungua kwenye kitu chochote, watu wanajua kwamba tunacheza na Simba na Simba ni timu kubwa, ni timu ngumu, ina wachezaji wazuri.
Ndio.
Mimi naweza kukuambia Simba ina wachezaji wazuri. Hizo details zinazozungumzwa zikifanyiwa kazi, Simba hii hii inaweza ikarudi kwenye uwezo wake wa kawaida, sio? Lakini nani hajui kama eneo alilokwenda kucheza Simba jana ni eneo gumu? Nani labda kama ufuatilii ligi ndio hujui performance ya Mbeya City on that ground, on that pitch, particular pitch. Simba mwaka jana hawakutoka na alama pale. You see that? Eneo lile lile na ilikuwa bora bado Simba, lakini ni eneo ambalo unakwenda unajua kabisa utakwenda kwa ugumu. Mechi iliyopita ulipocheza pale, goli alifunga Mkude na mpira ulitoka nje, ulikuwa nje kabisa, ukarudishwa ndani na Kibu ikawa goli. Kwa hiyo kuna vitu watu wanapaswa kuviangalia kwa umakini kabisa, na maeneo mengi ambayo Simba wamekwenda wameshindwa kupata matokeo mazuri, Young Africa wametumbukia na wametoka na matokeo mazuri. You see that? Kwa hiyo pressure inakuwa created kwa Simba na wanaishi nayo.
Kutokana na unbeaten hiyo.
Akikwambia mtu kwamba hii sio kweli, wewe muangalie, muulize hata na jina lake, anaweza akakupa jina chao sio, kwa sababu huu ni ukweli, ila hauzungumzwi, inawasumbua. Na unajua kuna wakati hizi timu zinajipa umiliki, mpaka washabiki wao wanajipa umiliki wa ligi, wanajipa umiliki wa kikombe, kwamba wao hawapaswi kufungwa wala kutoka sare wala, yani wao wanapaswa kuchukua kikombe. Yani Simba the way washabiki mpaka viongozi they are seeing it ni kwamba sasa hivi ni zamu yao wao kuchukua ubingwa na sio Young Africa. Lakini wanasahau walichukua ubingwa mara 4 wakiwa bora kwa, lakini waliwahi kukaa pia misimu mitano hawajachukua.
Wenzao walikuwa kwenye hali gani?
Kwa hiyo wajitahidi ku regroup, alafu waangalie mambo ya msingi, watajua matatizo yao nini. Lakini team Simba is a team. Team, yani the entire team, sio ile the entire club, sio ile timu inayocheza mechi tu peke yake, lakini mpaka na viongozi na watu wengine wana vitu vya kufanya.
Taarifa za Musa Hassan Mgosi kuchukua nafasi ya Suleiman Matola umeipata?
Sijaipata, na kwa sababu haijatoka rasmi, sijui kama imetoka rasmi, sijaiona rasmi.
Hujaipata? Nimeona tu hiyo taarifa ipo. Sasa
Lakini pia ungetegemea iweje? Kwa sababu Mwalimu Mgosi ni mwalimu wa under 20. Sawa? Na mwalimu mkuu pale hawezi kukaa peke yake akawa anafanya kila kitu, anahitaji msaidizi.
Yeah, ni kweli.
Mgosi ni mwalimu ana qualify, lakini pia ni legendary wa Simba Sports Club.
Ya kweli.
Yeah.